Bado chama cha ACT Wazalendo kimezidi kuwa mwiba mchungu sana kwenye uchaguzi huu, licha ya kwamba mwenyekiti wa ACT Wazalendo wa jimbo la Tunduru Kaskazini mkoani Ruvuma, Yasini Mohamed Mawila, ametoa onyo kali dhidi ya jaribio lolote la udanganyifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Akizungumza Jumapili Novemba 24, 2024 kwenye mkutano wa kampeni iliyofanyika katika kijiji cha Ligunga, kata ya Ligunga, jimbo la Tunduru Kaskazini, Mawila amewaonya vikali wale wanaopanga kutumia mbinu za kihuni ili kuvuruga uchaguzi huo. Mawila amedai kuwa kuna mpango wa baadhi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kupiga kura za mapema na kupewa karatasi za moja za kupigia kura ili kuongeza kura kwa njia ya udanganyifu. Amesisitiza kuwa ACT Wazalendo haitakubali vitendo hivyo na akaonya vikali wale watakaobainika kufanya udanganyifu huo. Watu wa CCM kama mko hapa, kuna vijana wa kiume na wa kike wamepangwa kupiga kura za mapema, na kwenye upigaji wa hizo kura watapewa karatasi zaidi ya moja kwenye kutumbukiza kwenye kiboksi cha kupigia kura. Wewe utakayetumwa kufanya jambo hilo, tukikubaini wewe utapigwa kama wezi wengine na utapigwa moto. Hakuna mtu atakayemchekea. Tukikushika na makaratasi mengi utapigwa mpaka kufa. Tumechoka chaguzi zote, sisi tuwe tunalia tu, safari hii watalia wao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ACT Wazalendo wamekizungumzia hapo. Mimi naitwa Ezekia Mtayori kutokea Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.